Poa poa, kwema.
Pole na kuchechemea, imekuwaje bwana?
Shukrani sana. Mitihani tu ya maisha.
Mtihani ya maisha. Bwana, mchezo wa leo Young Africans anafanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-1. Umeitazamaje mechi?
Mechi ilikuwa ni nzuri, lakini ni mechi ambayo kama ungekuwa na jicho la unoko na nuksi nyingi ungesema Yanga anaangusha alama. Ila sisi Yanga tulijua sisi ni wakubwa, moment zikija tutapata matokeo. Umeziona moment zimekuja, mechi imeisha kwa goli 4-1. We are happy, tumeshinda, tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayokuja ya klabu bingwa na mengine inayokuja kwenye ligi. Alama tatu dhidi ya KMC ilikuwa ni lazima kuzichukua. Alikuwa yuko mkiani kule, yani mimi Young Africans niangushe alama kwa mtu ambaye yuko mkiani mwa ligi.
Wanasema waliwakalia rohoni.
Ilikuwa ni uongo. Walikamia, lakini sasa ndo madhara ya kukamia. Unakamia dakika 30, dakika 5 zinazokuja very terrible. Angalia goli la Pacome lilivyo frustrate. Pacome amefunga ni kama timu nzima imechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Wamekamia. Timu ambayo haijakamia unaona kabisa imefungwa kwa makosa tu ya kimpira. Ikifungwa haiwezi ikacheza kama KMC walivyokuwa wanacheza. Sasa walikuwa wanategemea mechi ishe sare. Wameshafungwa, inabidi tena waende wakatafute magoli. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Kaka, hapa mtatuachia kakaangu Walidi. Hapa mtatuachia hawa KMC wanapoelekea.
Chini ya kocha.
Huu uwanja watatuachia Yanga Afrika. Kwa sababu si wa kwao. Alafu wataenda zao championship. Hatuwezi tukakubali mjini hivi Mwenge ligi ya championship. Chukuchuku na KMC yake na wote wakienda championship hapa itabidi watuachie. Wakipanda tena daraja tutawarudishia uwanja wao.
Jana nilikuona kule Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna goli ambalo lilifungwa na nimeona mashabiki wengi wa Young Africans mmesema goli la Jonathan Sowah lilikuwa offside.
Ni goli la kuzawadiwa, yani either ni offside au ni nini, lakini ni goli jepesi. Magoli kama yale Andy Boyeli aweza akawa anajimwamba fai akachukua hela za wananchi kwenye nyavu hapa KMC Complex kwa aina ya magoli aliyofunga Jonathan Sowah. Tembo wa Afrika Andy Boyeli, ukisikia kafunga ujue basi wameteseka. Ukisikia hata penalty ameipiga ujue kipa ilikuwa ni magharibi ya roho. Haizi akafunga magoli kama yale ya jana kule Isamuhyo, alafu eti wananchi waanze kutoa hela zao mfukoni wampe. Anafunga classic goals, that's why unaona mechi ikiisha watu wanaenda kumtunza, na huyo ndio tembo wa Afrika. Hajacheza sana lakini anafunga. Kuna mastrikers unawaona kwenye timu nyingine walikuwa wanamsema Prince Dube, lakini wewe waulize kwani Mukwala ana goli ngapi? Sema ni mwalimu ana goli ngapi? Kama wana mengi sana limoja. Haya, Andy Boyeli ameingia dakika chache tu amefunga. Moment, ndio maana mimi siwaelewi watu wanaomsakama Dube. Dube naye zitakuja moment atafunga. Andy Boyeli amekaa dakika ngapi uwanjani? Ana magoli mangapi? Kwa hiyo ni vitu tu vinatokea. Yaani uwezo ukawa unajua football afu ukawa unalaumu kwa nini sijui Dube hana uwezo. Mtu hana uwezo wakati ndo mshambuliaji pekee msimu jana mwenye namba kubwa kuliko mshambuliaji mwingine. Unamkatia vipi tamaa? Utakuwa tu hujui football.
Yanga hii ya kocha Pedro na ile Yanga ya Romain Folz imebadilika kwa asilimia ngapi nyinyi kama mashabiki mlivyoitazama?
Sasa hii Yanga ya kocha Pedro Gonçalves hii ni Yanga nyingine. Unajua ile Yanga ya Romain Folz ilikuwa ikinuna ni imenuna mpaka dakika 90 mpaka mpira unaisha. Lakini hii Yanga ya kocha Pedro kwanza ushaambiwa ni sayansi ya mpira. Sasa kwenye science kuna mambo mengi, kuna chemistry, kuna physics, kuna biology. Sasa kwenye chemistry ndani yake reaction inaweza ika took place hata dakika 2. Ndo alivyoifanya leo kocha mechi ya leo. Kasema sawa, mmetuharibulia clean sheet. Sawa, dakika ya 70 sisi ni 1-1, ila nita speed up chemical reaction kwa kutumia tu catalyst. Sasa catalyst ni Andy Boyeli. Yaani kama una test oxygen afu uchukue hydrogen peroxide, akamchukua Andy Boyeli. Prince njoo, nani njoo bench, Andy Boyeli nenda ka change reaction kwenye chemical. Andy Boyeli anaingia anafunga magoli mawili, anatanua ushindi ambao aliuanzisha Pacome Zouzoua. Na pira la leo kwa tuliobahatika kukaa karibu na kocha Pedro, kasema ni ametumia science ndogo sana. Yaani ni kama unafanya mtihani wa mathematics alafu unakutana na swali la BODMAS. Sasa ukianza kukutana na maswali ya logarithm huko itakuwaje? Na pira la leo tunaliita phenocytochondria mitosis football. Yaani kwa watu wa science, mpira wa leo tulioucheza kocha wetu anasema bado huo ni uko kwenye level za phenocytochondria mitosis football. Sasa mimi sijui ni nini hiyo.
Ni nini?
Sijui ni nini, lakini ni phenocytochondria mitosis ndio football iliyochezeka leo. Imechezeka tu dakika 20. Chemical ilikuwa imelala. Yaani kama unataka kutest oxygen kwenye hydrochloric acid. Sasa sijui utaipatia wapi. Ndio kocha wetu alichokifanya. Watu walitaka kuongea. Nimeona kuna mchambuzi mkubwa, sijui ni mwandishi wa habari, Yeye kazi yake ni kuinanga Yanga. Jana ameamka sijui usiku ameshiba viporo, ameshindwa kulala, imebidi apunguze gesi. Kachukua sijui picha ya wapi ya Musa Balakonte, kaiposti, kaandika kwa sijui imekuwa vipi. We usifie basi timu yako, tunajua ni timu yako imeshinda, msifie huyo nani Sowah, eti anakuja kuchukua picha ya Balakonte, anamposti, anaandika caption zake za uongo na kweli. Leo pia nimeona dakika ya 70 kaja kaandika sijui eti huu mbona kama Folz sijui nini nini. Hivi unajua waandishi na wachambuzi wakishiba nyumbani kwao wanaitumia vibaya Azam TV. Yaani mechi haijaisha unajiita nguli wa habari, unaandika sijui kocha kama Folz. Haya, zile dakika 20 Folz ashai kucheza vile. Folz hajawahi kufundisha mpira kwa level ile ilizochezeka dakika 20. Lakini kuna mchambuzi ambaye hana hata ukocha wa kufundisha Ndondo Cup. Lakini akikaa kwa sababu ana fame anaandika tu. Unajua wachambuzi wa Tanzania, president ya kukosea kusema wakasome, kwa sababu waandishi wengi kweli unajiuliza hawa wanatumia akili kuchakata mambo. Huyo sitaki kumtaja lakini ushamjua. Jana ameamka na Balakonte, mpira unavyoendelea leo alikuwa yuko busy na kumfananisha kocha wetu wa sasa hizi na kocha ambaye amepita. Hii Yanga itakushangaza. Isipokushangaza dakika 70 zinazobakia unashangaa. Usiposhangazwa zote 90 utashangazwa hadi za nyongeza. Hii ni non unstoppable. Tuko juu kileleni. Sasa ukisema Yanga sijui ana michezo mingi, sijui Yanga ana kiporo, sijui Yanga amecheza mechi nyingi kuliko mimi, hauko juu. Haya, ligi imeisha sasa hizi. Kinatokea nani bingwa?
Nani bingwa?
Kileleni kuna na baridi hapa kileleni ni kali sana. Inabidi tuanze kuchukua sasa masweta ya GSM kwa sababu ni baridi ambayo tunaenda nayo international break. Stars wamalize kucheza. Sisi bado tuko huko kileleni. Utoke hapo kimataifa inakuja. Bado Yanga muda huo wako kileleni. Sasa ukisema sijui Yanga wametuzidi mechi, tutashinda, shinda kwanza. Wewe una uhakika wa kushinda mechi? Kama mwenyewe mpiga ni kupiga ya jeshini jana ndio ile, una uhakika wa kushinda hicho kiporo? Bwana, viporo vinachachaga. Sisi Yanga tuko juu. Ukianza kusema sijui kwa mahesabu gani, ukitoa hii ukijumlisha hii, mpira hauna hiyo mahesabu. Njoo uwanjani cheza afu tuone kweli mmelingana mechi nini imekuwa hivi. Lakini sisi tunasema hii ni non unstoppable. Yanga bingwa tena ligi kuu ya NBC. Yanga bingwa CRDB, najua haijaanza lakini tayari ni bingwa. Yanga yani klabu bingwa, nilikuwa nawaambia watu klabu bingwa, nilikuwa nawaambia watu target ni makundi, lakini ni mtego huo.
Makombe yote mnatetea. Tego.
Yaani ni mtego. Yeye Yanga Afrika sio ya target ya makundi. Huo ni mtego ambao hatutaki kuongeza pressure kwenye timu yetu. Lakini mwisho wa siku tunawaambiaje, Yanga ni kubwa, wachambuzi hai, wandengereko hai, na hiyo ndo sayansi ya mpira wa miguu.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.